Tamati. Waliokuwa waraibu wa pombe na dawa za kulevya kutoka eneo la Lessos, kaunti ya Nandi, wameamua kuanza kampeni ya kukabiliana na unywaji pombe wa kupindukia katika kaunti hiyo ili kuwaepusha vijana wengi kutokana na tatizo la kuharibu afya yao. Mwanahabari wetu kutoka Nandi, Daniel Korir, alitangamana na vijana hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Unywaji wa pombe na matumizi ya dawa za kulevya umekuwa donda sugu katika jamii nyingi, familia nyingi zikivunjika na kutatizika kutokana na vurugu zinazoletwa na uraibu huo.
I'm a recovering alcoholic. I'm on my second chance life after losing my first job as a principal of high school due to absenteeism caused by alcoholism. Later, I spent some 4 months in Haven Recovery Center to rebuild my life again.
Alcohol is like a disease, and when one person is suffering in a family, it affects the whole family. I tell you.
Tunakutana na David Mosonik, Wesley Kerich na Priska To, wote hao wakiwa wameupa mkono wa buriani unywaji wa pombe, na kwa sasa wao wako mstari wa mbele kupigana na utumiaji wa pombe.
Nilianza kama experiment wakati nilikuwa mdogo baada ya kumaliza shule, that is the year 2000. So nikaanza polepole hadi nikawa sasa addict. Nikafika mahali nikiwa kazini sifanyi kazi tena kwa sababu nimekuwa dependent. Yani ili nifanye kazi lazima niwe nimeonja kwa kiwango fulani.
Kwa zaidi ya miaka 10 alipokuwa Marekani, Priska To anasema afya yake ilidorora kutokana na unywaji wa pombe.
I abused alcohol when I was in USA. I lived in USA for 13 years, and alcohol really affected my life. I lost a lot of finances because most of the time I was getting arrested for overspeeding, not having insurance, or even not registering my car, because being an alcoholic, you don't even have that time to do your priority.
Takwimu zinaonyesha kuwa uraibu wa pombe umegharimu nchi hii mabilioni ya pesa, wataalamu wakitaka serikali na washikadau wengine kufanya zaidi kuondoa tatizo hili.
One of the social bits is losing professionals who are supposed to be productive in the society. We're losing teachers, we're losing lawyers, we're losing doctors, we're losing engineers, we are losing every profession. And sadly, we've even lost pastors into this menace. So we have a big problem.
That is my call right now, to reach out to women, to reach out to our youth, and to reach out actually to everybody.
Waswahili wanasema mui huwa mwema, na kwa hakika waraibu hao wamebadili hulka zao za unywaji wa pombe na matumizi ya midarati na kuapa kuendeleza kampeni dhidi ya unywaji wa pombe na matumizi ya dawa za kulevya ili kunusuru kizazi kijacho. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, County ya Nandi.